بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما من شيء بعده، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الشيخ العلامة صالح بن عبد الله الفوزان آل فوزان في شرح بعض فوائد سورة الفاتحة: وسورة الفاتحة سبع آيات، na سورة الفاتحة ina aya saba, thalathu ayatin wa nisfun, aya tatu na nusu, minha, katika suratul Fatiha, aya tatu na nusu katika suratul Fatiha, lillah, hizo zipo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na zinamuhusu yeye Allah jalla jalalu. Kuhusu kitu gani? Thanaun ala Allahi azza wa jal, zinamsifia Allah aliye mtukufu aliyekuwa juu. Wa thalathu wa nisfun minha lilabdi, na aya tatu na nusu ni kwa ajili ya mja. Min qawlihi, aya tatu na nusu hizi zinaanzia kwenye kauli yake Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ila akhiri surati, mpaka mwisho wa sura. Hizi nusu ya pili inamuhusu mja peke yake pasi na Allah jalla jalaluhu. Fahadha maana qawlihi jalla wa ala, hii ndiyo maana ya kauli yake Allah aliye mtukufu aliyekuwa juu, qasamtu salata, yani surat al-Fatihati, nimeigawa swala, yani anakusudia nimeigawa suratul Fatiha baini wa baina abdi nisfaini, kati yangu mimi na kati ya mja wangu nimeigawa sura hii sehemu mbili. Aya tatu na nusu zinamhusu mwenyewe Allah na aya tatu na nusu zinamhusu mja. Watusamma bilkafiyati, inaitwa suratul Fatiha kwa jina la Alkafiya, sura yenye kutosheleza. Watusamma birruqyati, vile vile inaitwa arruqya, sura ya kumsomea mgonjwa. Lianna nafara min as-sahabati alladhina nazalu ala hayyin min ahyai al-arab, kwa sababu masahaba wale ambao walishukia kwenye kabila moja katika makabila ya Waarabu, istadhafuhum, waliwataka wawakirimu kwa sababu wao ni mageni. Istadhafuhum falam yudayifuhum, hawakutaka kuwakirimu ugeni wao. Masahaba wa Mtume amekwenda kufika pahali wameshukia hapo, ndio kituo katika mji ama katika kijiji katika kabila ya Waarabu, wakawaambia sisi ni wageni jamani, hebu tukirimuni kama ni wageni. Wawape pahali pa kulala na wawape kadhalika malaji, lakini wakakataa. Faludigha kabiruhum, akagongwa na nge mkubwa wao, yani kiongozi wao.
Fajau yatlubuna min as-sahabati arruqyata, wakaja wale watu wa mji ule waliowakatalia masahaba kuwakirimu, wakaja wanatafuta wa kumsomea mkubwa wao kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ahadu sahaba, akasema mmoja katika masahaba, inna nurqi walakin abaitum an tudayifuna, sisi tunasomea mgonjwa lakini nyinyi mumekataa kutukirimu sisi, mmekataa. Kwa hiyo fala nurqi illa biju'lin, yani biujratin, sisi hatuwezi kumsomea huyu jamaa yenu mpaka mutupe ujira kwa hichi kisomo chetu ambacho tutamsomea mkubwa wenu. Kwa hiyo fasharratu lahum qati'an min alghanam, wakawawekea sharti ili tumsomee mkubwa wenu basi mutupe sehemu ya ngamia, sehemu ya kondoo mbuzi. Faqara alayhi surat al-Fatiha, yule sahaba akamsomea mkubwa wa hawa jamaa hili kabila katika makabila ya Waarabu, aliyegongwa aliyedonwa na mnyama nge, akamsomea suratul Fatiha. Faqama kaannama bu'itha min iqalin, akawa amesimama kama vile alikuwa, akawa amesimama kama vile ameondolewa pahali alipokuwa amefungwa kamba hivi, kwa hiyo akafunguliwa kamba ondoka, yani akasimama hali ya kuwa ni mzima. Falamma qadimu ala nabii sallallahu alayhi wasallam akhbaruhu bima hasala, wakati masahaba walipowasili wakarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakampasha habari Mtume yale ambayo yametokezea. Faqala, Mtume akasema kumwambia yule aliyefanya hayo, wama adraka annaha ruqyatun, kitu gani kilichokujulisha wewe kwamba hii suratul Fatiha ni ruqya? Hii ni ruqya, kisomo cha kusomewa mgonjwa. Naam, ikawa hakujibiwa, lakini ni swali ambalo la kuadhimisha kile ambacho amekifanya yule sahaba. Kwa hiyo fatusamma birruqyati, kwa ajili hii ndiyo sura hii ikaitwa ruqya. Wa hiya suratun adhima, akasema Sheikh Fauzan, hii ni sura tukufu, ni sura kubwa. Yadullu ala adhamatiha anna Allah jalla wa ala ja'ala qira'ataha ruknan min arkani as-salah. Katika kile ambacho kinajulisha ukubwa na utukufu wa sura hii kwamba hakika Allah ameifanya sura hii ni kusomwa kwake, ameifanya sura hii kusomwa kwake ni nguzo katika nguzo za swala. Wa annaha tukarrarun fi kulli rak'atin, suratul Fatiha inarejelewa katika kila raka. Fahadha yadullu ala azamati hadhihi surati, hili linajulisha juu ya ukubwa wa sura hii. Wa hiya tatadammanu maaniya jalilatan, nayo inakusanya maana zilizokuwa tukufu. Fafiha anwa'u at-tauhid ath-thalathati, ndani yake kunapatikana aina za tauhidi tatu. Fi awwaliha, mwanzo wa sura hii, alhamdulillahi rabbil alamin, kwenye aya ya mwanzo, au inaweza kusemwa aya ya pili, kunapatikana nini? Hadha fihi tauhidu rububiyya, hapa ndani yake inapatikana tauhidu ar-rububiyya, kwa sababu rabbil alamin. Aliposema arrahmanir rahimi maliki yaumiddin, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, mfalme wa siku ya malipo. Hadha fihi tauhidu al-asma'i was-sifat, hapa ndani yake inapatikana tauhidi ya kumpekesha Allah katika majina yake, kadhalika na katika sifa zake. Aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, wewe tu peke yako ndo ambaye tunakuabudu na wewe tu peke yako ndo ambaye tunakutaka msaada. Hadha fihi tauhidu al-ubudiyya, ay tauhidu al-uluhiyya. Hapa ndani yake Inapatikana tauhidu al-ubudiyya, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa kujifanya kwake mja ni mtumwa wa Allah tabaraka wa taala. Fatadhammanat idhan anwaa at-tauhidi athalathati, kwa ajili hiyo itakuwa imekusanya sura hii aina tatu za tauhid. Watadhammanat naw'ai ad-du'ai, vile vile imekusanya sura hii aina mbili za maombi, aina mbili za dua. Lianna ad-du'a ala qismain, kwa sababu maombi yamegawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna duaun ibada, kuna dua ambayo ni dua ambayo iliyokuwa ibada. Kuna duaun ibadatun wa duaun mas'ala, kuna dua ni ibada na kuna dua maombi. Duau al-ibadati ma hi, dua ambayo ni ibada ni ipi? Huwa thanau ala Allah, ni kumsifia Allah jalla wa ala aliyekuwa juu, Allah aliyekuwa mtukufu. Wa dhikrullahi azza wa jalla, na kumtaja kwake Allah aliyemtukufu aliyekuwa juu. Arrahman, Allahu huwa arrahman arrahim almalik alquddus assalamu almu'min almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Hii inakuwa ni dua iliyokuwa dua ambayo ni alibada. Unamtaja Allah tabaraka wa taala na kumsifia yeye kwa sifa zake. Hiyo inaitwa dua ambayo ni ibada. Ama dua almas'ala, dua ambayo ni maombi, wa huwa talabu alhawaiji min Allah, ni kule kutaka mtu haja zake kutoka kwa Allah jalla wa ala. Fahadha mawjudun fiha, haya yote yanapatikana ndani yake katika aya gani? Ihdina sirata almustaqima, twakuomba utuongoze ewe Allah katika njia iliyonyoka. Hii ni dua mas'ala. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliowaneemesha juu yao. Kulluhu talabun wa duaun, aya zote hizi zilizobakia ni matakwa ya mja anayoyataka na kuyatafuta kwa Mola wake, na haya ni maombi ambayo anamuomba mja kumuomba Allah tabaraka wa taala. Walidhalik, kwa ajili hiyo, yustahabu ba'da alfaraghi min qira'atiha an yaqula, panapendezeshwa baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha mtu aseme amin, ai allahumma stajib. Maana neno amin maana yake ewe Allah na kuomba uitikie maombi. Wattaaminu inma yakunu ala dua, wattaaminu inma yakunu ala duain, kuitikia amin au kusema amin, jambo hili linakuwa katika dua. Wa suratul Fatihati duaun kulluha, na suratul Fatiha yote ni dua, imma dua ibada au itakuwa duaun mas'ala. Mwanzo huko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kote huko ni duaun ibada. Ama ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Hiyo ni duau mas'ala. Kwa hiyo itakuwa imma ni duau ibada au itakuwa vile vile duau mas'ala. Nusu ya kwanza duau ibada na nusu ya pili ni duau mas'alatun. Huna naktafi wa sallallahu wasallam ala Muhammadin wa ala alihi.